Unasema umekosea. Ni kosa gani? Na ni kosa lipi linalokunyima raha kiasi hicho?
Kuna jambo lilitokea, jambo ambalo sikutakiwa hata kulifanya, ila mume wangu, shetani tu alinipitia.
Unaweza ukaniambia ni kosa gani hilo? Maana nina shauku ya kulijua.
Nimetenda dhambi kubwa sana.
Halo, ndo hivyo mimi niko hapa. Hii njia ya kwenda bondeni. Fanya haraka basi mwenzio, nataka nikamnunulie mume wangu nimpikie futari. Chapu basi. Kuna vichochoro hapa. Simu yangu!
Okota mkoba. Okota mkoba wako. Tembea. Tembea.
Sasa mbona hauongei? Maana umeniita huku ili uongee, lakini naona hauongei. Shida ni nini mama? Hilo tatizo ni kubwa kiasi gani mpaka uwe unapata wakati mgumu kunieleza? Au unataka umueleze nani? Maana mimi ndo mume wako wa kuniambia hilo swala. Labda pengine unaye mtu wa kumueleza hayo maswala. Sasa kama hauna huyo mtu, kwa nini usiniambie? Kwa nini usizungumze na mimi ili tuliweke sawa? Kwa nini bado tunasumbuana? Sikiliza, mimi niko tayari kukusamehe kwa namna yoyote ile. Wewe niambie tu.
Mume wangu, mimi nisamehe. Mimi nimekusaliti.
Manake unamaanisha umetoka nje ya ndoa?
Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, nimekusaliti na nimeisaliti nafsi yangu na nimeivunja ndoa ya mwanaume mwenzangu. Ah. Mungu wangu, una nafasi ya kuniangalia, niangalie Mungu. Ah. Lakini Mungu, una nafasi ya kuniangalia, niangalie mja wako Mungu.
Niangalie mimi. Naomba unisaidie nianze upya. Naomba unisaidie Mungu. Nisaidie Mungu wako. Hai. Kumbe niko njiani. Najikaza tu, lakini nauma.
Odi! Wenyewe! Odi!
Karibu. Karibu.
Nisikiza dadangu, mimi sipendi dharau. Tena mtu akinidharau namdharau mara 100.
Kwani kimekukuta nini udugu? Eh? Imekuwaje?
Sio mdogo wako Chipa ananifanya kama anijui mimi, wakunibia simu yangu. Mume wangu anamjua, mimi ananijua. Tunaibiana watu tunaojuana kwetu tutafika mtaa.
Basi usijali ndugu yangu. Kuhusu hilo mimi nitalishughulikia tu vizuri. Haina shida dada yangu. Mimi nitalifanyia kazi vizuri kabisa, usijali yani.
Ninachotaka simu yangu. Kabla sijafanya maamuzi magumu naomba simu yangu niipate.
Nimekuelewa dadangu, usijali. Sawa.
Mimi naondoka, nataka simu yangu.
Dadangu simu utaipata. Mimi ndo dada yake Chipa. Yaani nitalishughulikia hilo very well. Simu utaipata kabisa dada yangu. Usijali. Wewe hilo niachie mimi nitalishughulikia. Sawa ndugu yangu. Ila tu naomba utuie radhi. Sawa?
Mimi nimeibia nani tena? Mbona kama hivyo nyinyi?
Unajifanya tena umjue wakati kosa umelifanya mwenyewe. Mke wa imamu pale.
Mimi sijamwibia mtu bwana.
Sio wewe tena. Wakati mwenzio kaja hapa analalamika. Hivi kweli jamani? Mambo mengine unayofanya mdogo wangu unajitafutia matatizo. Hali yetu unaiona. Eh? Utajiri wetu wa kubadilisha mboga tu. Yule shehe nadhani unamjua vizuri. Haya kapiga goti wewe unafanyeje? Una ujionee huruma lakini Chipa, eh?
Mungu na masera sister eh.
Eh? Mungu na masera.
Sasa hujui au?
Mimi hapo ninachokiona ndugu yangu, regesha tu simu ya watu. Sasa wewe endelea tu kujifanya Mungu na masera, Mungu na masera. Wenzio wanakufa huko. Unamuelewa vizuri yule shehe? Regesha tu ndugu yangu simu ya watu, regesha.
Basi fresh, mimi nitajua nini cha kufanya. Eh, nini msosi umepika?
Jamani jamani, msosi Ramadhani yote hii Chipa. Funga kwa hebu acha kujiendekeza. Hawe mtoto kiboko hapana, sijapata kuona. Msosi wa nini? Wa mbwa.
Unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani na anapatikana wapi? Na siku unafanya hilo tukio ilikuwa ni lini? Saa ngapi? Wakati gani? Aise, naomba uniambie. Maybe ninakukaripia sana. Naomba unisamehe. Naomba unijulishe basi.